Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, kwa nini unaitwa namba tatu?
Hiyo siulize mimi, hiyo ni jina.
Kwa nini?
Si ni jina ambayo ni inaitwa namba tatu.
Ilitokanaje ukaitwa namba tatu?
Hiyo sasa jina nikikwambia hiyo ni mambo ya maisha ya zamani.
Mambo ya maisha ya zamani.
Unajua hata wewe ukiwa na nguo moja hivi unaweza kununua nguo kwenye mitumbi inaandikwa namba moja, unaweza kuitwa hivyo kwa sababu kila siku unavaa. Mimi jina namba tatu nilikuja kwa sababu ya shida.
Shida gani ulipata kwa ufupi tu kidogo?
Ni shida kwa sababu nilikuwa na nguo moja imeandikwa nyuma namba tatu. Naitwa namba tatu. Hiyo ndio ilikuwa ndio jina iliyokuja. Hiyo jina, hiyo t-shirt ndio nilikuwa na t-shirt moja naifua naivaa. Sasa hiyo siku zote watu wakaniuliza, mbona wewe unavaa jina, unavaa t-shirt imeandikwa namba tatu tu huwezi kubadilisha? Nikamwambia sina. Sasa wakaniambia basi hizi tutakuita namba tatu. Na ndio wakaniita jina hivi hivyo. Na mimi nashukuru Mungu alikuwa labda na kusudi lake, kwa sababu jina langu Tanzania nzima kuna mtu anaitwa namba tatu. Labda Mungu alinipa hiyo jina ili nifahamike zaidi.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara, 2015 mlipigwa sana na wapinzani. Na mpaka sasa hivi baadhi ya majimbo mmefanikiwa kuyarudisha kwa watu kuunga juhudi mkono. Yamebakia majimbo mawili. Nini neno lako sababu tuko mwaka wa uchaguzi?
Tuna majimbo matatu bado yako upinzani.
Matatu.
Lakini wakati mwaka 2000 Watanzania wajue mwaka 2015 ambako sisi tulipigwa, mimi nilikuwa mwenyekiti wa CCM kwa wilaya Rorya. Na wilaya Rorya nilishinda sana. Na mimi ndio mwenyekiti wa wilaya ambayo nikiwa naongoza Rorya, mimi ni mwenyekiti ambayo wapinzani hawajawahi kuja kwenye wilaya yangu enzi hizo 2000 na miaka yote nikiwa mwenyekiti. Kwanza ujue kwamba mimi sijaanzia hapo uongozi. Najua maadili ya Chama cha Mapinduzi. Najua kanuni ya Chama cha Mapinduzi, najua katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kuanzia nimeanzia katibu, nimeanzia ubalozi, nikawa katibu tawi, nikaja mwenyekiti wa vijana, nikaja mwenezi wa wilaya Tarime, wakati Tarime na Rorya, nikaja tena mwenezi wa Rorya. Unasikia vizuri mwandishi?
Nakuelewa?
Nikaja tena mwenezi wa Rorya, nikaja tena mwenyekiti wa wilaya Rorya. Sasa nikawaambia mwenyekiti wa mkoa, sasa mimi mwenyekiti wa mkoa. Na mwaka 2015 unayosema wenye viti waliokuwepo wa wilaya kama mimi walipigwa kweli kweli.
Mlipigwa.
Sababu mimi na wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa wilaya Rorya. Lakini wakati huu nimekamata mwenyekiti wa mkoa Mara, sijapigwa na sitapigwa. Sijui unanielewa vizuri hapo.
Sikuelewi.
Kwa sababu umesema tulipigwa mkoa wa Mara. Sasa hatutapigwa kama walivyopigwa hao waliokuwa wenye viti wa wilaya. Tunataka tukomboe jimbo la Bunda, tunataka tukomboe jimbo la Tarime vijijini, tunataka tukomboe jimbo la Tarime mjini. Na sababu ni hiki. Wanachama cha Mapinduzi wenyewe ndio walifanya majimbo yakaenda kwa sababu ya tofauti wao. Na hiyo tofauti ndio napambana tumalize tofauti na tusiabudu watu ambao wanajifanya chama ni ya kwao. Chama ni ya wanachama. Tukiacha watu wakileta makundi kwenye chama lazima tupigwe. Na tukiacha watu wengine wawe na kiburi kuliko watu wengine, chama tunapigwa. Ndio maana unasikia kila siku nakemea wale watu wanaoanza kampeni mapema, lazima nikemee. Nikikemea unaona kwenye mtandao watu sasa wanasipiga maneno, unapata matusi, lakini mimi sitajibu kwa sababu najua kanuni ya Chama cha Mapinduzi, najua utaratibu wa chama. Na mimi ndio mwenyekiti wa mkoa, siwezi kuona watu wanakwenda kinyume na Chama cha Mapinduzi na wanakwenda kinyume na kanuni na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi nikae kimya. Lazima nitoe kauli kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Hapo hapo sasa zipo message zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwa kuna kauli zinaonekana kama umezizungumza. Sasa kwa nataka tufahamu, je, hizi ni kauli zako ama ukusema mwenyewe?
Mimi nasema kitu ambacho nataka niseme, unisikie leo. Vijana waende wafanye kazi. Vijana wafanye kazi. Ukiona kijana yeyote ambaye hafanyi kazi, hata hao vijana nilionao wanafanya kazi. Vijana ambao hawafanyi kazi, kazi yao kukaa kwenye mtandao na kusubiri uchaguzi ufanyike ndio wapate posho waanze kuongea, hawa hawafai. Ndio maana kauli yetu inasema ni kazi tu. Vijana wafanye kazi. Mimi ni mwenyekiti wa chama, sina muda wa kulumbana na mtu kwenye mtandao.
Hii statement ni ya kwako ama sio ya kwako?
Sio ya kwangu. Na sijawahi kukutana na mmoja wa vijana. Nilikutana nao wapi? Mimi sikutana na mmoja wa vijana. Utakutana na mmoja wa vijana ambaye mwenyekiti wa vijana hayupo. Utakutana na umoja wa vijana, mimi ni mwenyekiti wa mkoa ambaye sijaenda na kamati yangu ya siasa ya katibu wangu.
Sasa mimi nataka nijue una shida gani na wanaoneshanisha nia ya kutaka kugombea?
Tunataka sina shida nao isipokuwa utaratibu ufuatwe. Muda wa kutangaza nia bado. Kwanza mpaka bunge ivunjwe, mpaka halmashauri nao wa madiwani ivunjwe, halmashauri council ivunjwe, wale wa madiwani Ukishavunjwa ubunge siku zile sasa iko wazi ubunge, kila mmoja anaruhusiwa kutangaza nia. Lakini kwa sasa hivi wataleta makundi.
Wanaotangaza nia kwenye majimbo ya upinzani una shida nao gani pia?
Ah, sawa, hiyo ndio nilikuwa nataka hiyo. Tukiruhusu waende kutangaza, watangaze nia kwenye majimbo ya upinzani. Sasa ile watakapokuja watakuwa wameshagawa wanachama. Wapinzani watapata nafasi ya kupenya kwa sababu wameshakuwa wengi, kila mmoja atajenga watu wake. Unasikia bwana, kila mmoja atajenga watu wake. Lakini bunge ikivunjwa, tutajua kwamba hapa ni nani wananchi wanamsema. Lakini kwa sasa hivi wakianza na wanatoa mizawadi vidogo vidogo, wataanza kutuletea makundi.
La mwisho namba 3. Je, utapigwa?
Sipigwi. Sipigwi kwa sababu mimi nilivyoomba kura.
Asema.
Hiyo ndio nilisema na ndio maana wananchi walinichagua. Na ile kauli yangu hii nilitoa mbele ya rais kwamba Mheshimiwa Rais, tunataka tukomboe majimbo, na hata huyu alikuwepo. Kwa hiyo mimi sisemi mengi. Na hata nina mwenyekiti, wenye viti wangu na waamini. Mwenyekiti ambaye sisi tukishaanza uchaguzi sitapigwa kwa sababu tukishaanza uchaguzi mwana CCM atakayetugeuka ataona kumbe kuna moto CCM.
Nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.